Yeah, ni Techtober na huu ni mwezi ambao makampuni mengi huwa na launch product mbalimbali. Kama kawaida Apple hawakubaki nyuma, walikuja na event yao ya October aka Unleashed. Na kwenye event Apple waliweza kuachia product mbalimbali kama HomePod mini zenye rangi tofauti tofauti. Waliweza kuonyesha HomePod mini yenye rangi ya njano, nyekundu na rangi nyingine nyingi. Lakini pia walikuja na generation mpya ya AirPods ambazo zinafanana sana na AirPods Pro, lakini hazina ile silicone tip, lakini pia hazina ya active noise cancellation, zina shingo fupi kuliko ile ya AirPod Pro. Lakini pia hizi zitakuwa zinauzwa bei ndogo kuliko ya AirPod Pro ya mwaka jana. Na product ya mwisho ambayo Apple iliweza kulaunch kwenye event yao ya Unleashed ni laptop mpya kabisa za MacBook Pro ambazo zinakuja na chip mpya ya M1 Pro na M1 Max. Okay, najua hizi laptop sio za kila mtu kwa sababu zina bei kubwa kweli na ni special kwa ajili ya watu professionals, video editors, developers, graphic designers kwa sababu zina performance kubwa kweli na ndio maana zinaitwa MacBook Pro. Pro ikisimama kama professional. Lengo la hizi laptop ni kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanatumia kompyuta za desktop kufanya kazi zao sasa waweze kuhamia hata kwenye laptop, sababu laptop zina advantage kubwa sana. Kwanza ni portable, unaweza ukatembea nao mahali popote, na pia zinatunza chaji. Kwa hiyo it's a win-win situation. Ya kwenye video yetu leo tutakwenda kuzicheck kiundani kuhusiana na hizi laptop za MacBook Pro. Kwa hiyo usisahau kutufollow kwenye social media mbalimbali, tunatumia maxtech TV, Instagram na pia Twitter tunatumia maxtech TV. Ya wote tunajua kwamba toka Apple waache kutumia chip za Intel kwenye laptop zao, walianza kutengeneza chip zao wenyewe. Hapa zungumzia chip ya M1 ambayo ilikuwa na performance kubwa, lakini ufanisi wake pia ulikuwa mkubwa kweli, na iliweza kushangaza wengi kwenye industry nzima ya chip. Na Apple waliweza kuweka chip yao hii ya M1 kwenye laptop zao mbalimbali kama MacBook Air, MacBook Mini, MacBook Pro yenye inchi 13, lakini iMac. Lakini pia waliweza kuiweka chip yao kwenye iPad mpya ambayo ilikuwa ni iPad Pro ya mwaka huu. Na niweza kutengeneza video mbalimbali kuhusiana na hii chip ya M1. Link ya hizi video zitakuwa kwenye description, lakini pia kwenye i button hapo unaweza ukaicheck hii video ambayo nitengeneza kuhusiana na hii chip ya kabisa ya M1. Na kitu ambacho watu wengi walikuwa wanasubiria ni kuona laptop zao za Pro zitakuwa na chip gani ya M1 au zitakuwa na chip labda ya M2. Watu walikuwa wanataka kujua performance ya chip ambayo inakuja kwenye laptop za Pro. Sasa kwenye event Apple iliweza kutambulisha chip yao mpya kabisa ya M1 Pro ambayo ndio itakuwa inazipa nguvu hizi laptop zao mpya za MacBook Pro yenye inchi 14 na inchi 16. Okay, kwenye industry nzima ya laptop za Pro hakuna kampuni ambayo limetengeneza chip ambazo ni SoC, yani system on a chip. Ilikuwa hivi, lazima una CPU na GPU pembeni, yani zikiwa zimetenganishwa. Sasa hii hufanya chaji kutumika zaidi kwenye laptop, lakini pia kuongeza joto kubwa. Na kwa nini nafanya hivyo? Ni kwa sababu hizi CPU na GPU zinakuwa na memory tofauti, kwa hiyo inaonyesha kwamba zitakuwa zina copy data kwenda na kurudi kwenye interface ambayo iko slow. Kwa hiyo hii hupunguza ufanisi wa laptop kukaa na charge. Lakini kwenye hizi chip za M1 Pro kila kitu sasa kiko integrated, yani kiko kwenye chip moja. Ya walichofanya ni kuongeza tu ukubwa wa hii chip ya M1, na hivyo wameifanya hii M1 Pro kuwa na bandwidth hadi ya memory GB 200, na pia ina support hadi 32 GB unified memory au unaweza ukaita RAM. Ya sasa hii M1 Pro kwa sababu ni kubwa kuliko M1 ambao ni mara mbili kubwa zaidi, kwa hiyo inaonyesha kwamba hii ina transistor nyingi zaidi. Sasa hii chip ya M1 Pro itakuwa na transistor 33.7 billion transistor ambao ni mara mbili zaidi ya M1, lakini pia itakuja na 10 core CPU ambayo itakuwa na core 8 ambazo ni high performance core, lakini pia core mbili zitakuwa ni high efficiency core. Lakini pia Apple waliweza kusema kwamba hii chip ya M1 Pro itaweza kudeliver 70% faster CPU performance zaidi ya M1. Wow. Na kwenye GPU M1 Pro inakuja na 16 core GPU, na hii itaipa M1 Pro mara mbili zaidi faster graphic performance zaidi ya M1. Yep. Na Apple hakuishia hapo tu, waliweza kuintroduce chip nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya M1 Pro. Hii ni chip inaitwa M1 Max. Hii ni chip kubwa kweli. Ya, kama unavyoona hapo unaweza ukacheck comparison, unaweza ukacompare kati ya M1 na hii M1 Max. Inatoa memory bandwidth kubwa kweli hadi GB 400 ambayo hii ni mara mbili zaidi ya M1 Pro, mara sita zaidi ya M1. Lakini pia ina support RAM hadi ya GB 64, na kwa kuwa ni kubwa kwa inaonyesha kwamba ina transistor nyingi zaidi. Sasa kwenye hii chip kuna transistor bilioni 77. Itakuja na CPU kama ya M1 Pro ambayo ni 10 core CPU, lakini pia kwenye upande wa GPU hapa ndo Apple ameongeza core 16 zaidi. Inaonyesha kwamba hii itakuja na CPU yenye 32 core. Kwa hiyo kwamba hii itakupa performance ya hadi mara 4 zaidi ya M1. Na kwa mara ya kwanza tumeona Apple walikuwa wakiweka majina ya PC laptop ambazo walikuwa wakishindanisha na hizi chip zao za M1 Pro na M1 Max kwa swala zima la matumizi ya chaji na performance.
Sasa na lengo kubwa la kuweka hardware zenye uwezo mkubwa kwenye hizi PC ni kuhakikisha kwamba Software ambazo zinatumiwa na watu professional kama Lightroom Classic kuedit picha, Cinema 4D, Capture One, Sketch, Final Cut Pro kuedit video kuwa faster zaidi kwa watumiaji hawa professionals. Na ndio maana nitangulia kusema kwamba hizi laptop zimefocus kwenye watumiaji professionals. Lakini hata kama sio mtumiaji professional, basi unaweza ukanunua hizi laptop na ukaenjoy speed ya hizi laptop. Na kwa kuwa hardware sasa hivi ziko fresh, kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba kuna performance kubwa imeongezeka kwenye software kama Cinema 4D. Hii ni mara 4 zaidi faster. Lakini pia hata kutengeneza magame kwenye laptop faster basi inawezekana. Lakini pia hata ukiangalia kwenye Final Cut Pro unaweza ukafanya color correction haraka haraka, lakini pia kuexport kutoka labda kwenye labda kweli una edit video ya 8K, sasa unaweza ukaiexport kwa muda ambao ni mara mbili zaidi chini zaidi ya ule muda ambao ulikuwa unatumia kuexport mafaili. Lakini pia kuedit video za ProRes sasa hivi ni faster zaidi kwenye hii laptop ya MacBook Pro. Na kama una enjoy hii video usisahau kusubscribe channel yetu, wanatupia content mbalimbali za teknolojia. Kwa hiyo stay tuned.
Okay, hebu tucheki design hizi laptop zenyewe za MacBook Pro ambazo zitakuja na hii chip mpya ya M1 Pro na M1 Max. Kabla event yenyewe kulikuwa kuna uzushi mwingi ukiendelea kwenye internet kuhusiana na design ya MacBook Pro. Yeah, na zote zilikuwa kweli kuhusiana na hii laptop mpya za MacBook Pro. Sasa kama ulikuwa unazijua kompyuta za MacBook Pro miaka mitatu iliyopita ambazo watu wengi walikuwa wanazipenda na ndio watu wengi waliweza kuzinunua miaka hiyo. Sasa ile design hizi laptop za miaka mitatu iliyopita ndio inakuja sasa kwenye hizi laptop mpya za mwaka 2021. Kwa hiyo baada ya Apple kujaribu design mbalimbali za laptop, kuweka hadi touch bar, kutoa zile function key, kuweka touch bar, kupunguza port, kutoa hadi port ya SSD ambao maprofessional wengi wanatumia. Kama ukiwa unarekodi sauti kwenye mic hauwezi ukatumia flash. Ukiwa unarekodi labda unapiga picha unataka kwenda kuziedit kwenye Lightroom Classic kwenye laptop yako ya MacBook Pro, hauwezi ukatumia flash, huwaga unatumia memory card. Lakini sasa kwa sababu ambazo hazieleweki, Apple waliweza kutoa hii port kwenye laptop zao za nyuma, port ya SSD. Sasa tukianza kuangalia design hizi laptop za MacBook Pro, kwanza tuanze na connectivity. Port HDMI imerudi kwenye hizi laptop za MacBook Pro ambayo ilitolewa, lakini pia Thunderbolt 4 ports sasa hivi ziko tatu. SD card slot ambayo na yenyewe ilitolewa imerudi kwenye hizi laptop za MacBook Pro. Headphone jack ambayo ina support high impedance na yenyewe ipo kwenye hizi laptop za MacBook Pro. Na hii naweza nikawapongeza Apple kuweka headphone jack ambayo ina support hizi high impedance headphone, kwa sababu watu wanajua kwamba headphone nzuri za kutumia wakati una edit sauti ni zile headphone zenye waya, na Apple wangeweza kuiziba tu ipate headphone jack na kwa kulazimisha watu watumie headphone zao zenye bei kubwa hizi za AirPod Pro. Kwa hiyo pongezi kwao. Lakini kwenye hili part nzima ya hizi port, Apple aliweza kujisifia sana kwamba wamerudisha port nyingi, na amesema kwamba professional lazima wawe na port nyingi za kutumia. Na nikashangaa kwamba mara ya kwanza wao ndo walizitoa hizi port kwa mara ya kwanza. Sasa hivi wanasema kwamba professionals wanatakiwa na port nyingi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mara zamani professionals hawakutakiwa kuwa na port nyingi. Yeah, inashangaza. Apple ni Apple. Yep, kama unavyoona MagSafe na yenyewe imerudi kwenye hizi laptop za MacBook Pro. Sasa hii cable, hii ni cable itakuwa ina connect na PC yako kwa kutumia smartphone. Ya kama unavyoona unasogeza tu moja kwa moja na attach. Sasa hii inaweza ikaipa PC yako ambayo ni inchi 14 hadi watt 67 za chaji au watt 96 za chaji kulingana na chaji unayotumia. Lakini kwenye inchi 16 itaweza kukupa chaji hadi ya 140 watt kwenye laptop yako ya MacBook Pro. Lakini pia hujalimitiwa tu kuchaji kwa kutumia hizi chaji za MagSafe. Utaweza pia kutumia USB-C kuchaji hizi laptop, haina shida. Na kuwa na port nyingi inaonyesha kwamba hii laptop yako ambayo ina chip ya M1 Pro itakuwa na uwezo wa kuconnect na screen mbalimbali au display mbalimbali. Sasa utakuwa unaweza kuconnect na Pro XDR display ambazo zinatengenezwa na Apple pia hadi mbili kwenye laptop ambayo inatumia chip ya M1 Pro. Lakini kwenye hizi MacBook Pro ambazo zinatumia chip ya M1 Max utakuwa unaweza kuconnect hadi hizi Pro XDR tatu, lakini pia utakuwa unaweza kuconnect na TV ya 4K moja kwenye hizi laptop za M1 Max ya not bad. Sasa tukicheck keyboard, kama ulikuwa mtumiaji wa kompyuta za MacBook Pro utakuwa unajua kitu gani kimemisi hapo. Apple wameondoa touch bar. Touch bar ambayo ilikuwa inatumika kama function key, kuongeza sauti, kupunguza sauti, zote zilikuwa zinapatikana kwenye touch bar ambayo ilikuwa pale juu ya keyboard. Na hii wameondoa kwa sababu watu wengi walikuwa hawaipendi touch bar. Watu walikuwa wanaona bora wangerudishiwa tu zile function key zao za zamani ambazo zilikuwa button za kawaida za kubonyeza. Na Apple ndo walichokifanya sasa hivi, function key zimerudi, na pia kutakuwa kuna fingerprint sensor ambayo itakuwa kwenye button ya kulia juu kabisa ya ya keyboard ya kama unavyoiona. Utakuwa unaweza kufungua laptop yako kutumia fingerprint. Hebu tucheck kitu ambacho ma professional wengi sana wanakikubali kwenye hizi laptop za MacBook Pro, na hapa nazungumzia swala zima la display. Na kama ulikuwa nami toka mwanzo hii video hadi kufikia hapa, utakuwa unaona kuna kitu tofauti zaidi kwenye hizi laptop za MacBook Pro kwenye upande zima wa display. Na hapa nazungumzia notch. Kwenye hizi laptop za MacBook Pro kutakuwa kuna notch. Notch ambayo ipo hata kwenye simu zao za iPhone. Oh my god, Apple. Lakini hii display ya MacBook Pro ni labda ndo display professional zaidi kwenye laptop za MacBook Pro kuwahi kutolewa, sababu hii display ina support 120 Hz ProMotion na bado screen ni Liquid Retina XDR display ambayo itakupa mwanga hadi 1600 nits. Kwa hiyo kwamba mtu ambaye una edit content za HDR au web workflow yako ina consist hizi content za HDR, utakuwa na uwezo wa edit hizi content za HDR kwa kutumia laptop yako tu. Haina haja ya kununua Pro XDR ili kuweza kureview hizi content za HDR. Na hapo ndo nikaanza kujiuliza, oh, kuna mtu ambaye anarekodi au anaedit video kwa kutumia content ya HDR. Okay, kwenye hiyo notch sasa. Okay, tukizungumzia swala zima la notch kuwa kwenye hii display, Apple hajaweka Face ID kwenye hizi laptop za MacBook Pro, lakini kuna notch kubwa. Na hiyo notch imebeba tu kamera sensor yenye 1080p. Kisingizio kikubwa cha kuwa na notch kwenye iPhone ni kwa sababu ya Face ID, kuwa na sensors za Face ID. Lakini hapa hakuna Face ID, lakini notch ni kubwa. Sijui kwa nini Apple mwaka huu wameamua kuweka notch, labda ni kuset stage kwa laptop zitakazokuja kutoka mwaka ujao ziwe na Face ID. Hatuwezi tukajua. Lakini kuwa na notch kwenye laptop ni kitu cha ajabu zaidi. Tunaona makampuni mengi yanajaribu kukwepa hili swala zima la notch. Ukiangalia hizi PC laptop za ZenBook, notch yake iko juu, yani kamera wameweka juu, inatoka nje ya display, inaonyesha kwamba haigusi display kamera. Lakini hata ukiangalia Huawei MateBook Pro, notch yake hakuna notch kabisa, yani wameweka kamera kwenye keyboard, kwa hiyo kwamba ukibonyeza key moja ita flip up moja kwa moja, utakuwa unaweza kurekodi kwa kutumia hizi kamera ambayo iko kwenye keyboard.
Na tukicheck swala zima la speaker, hizi MacBook Pro za mwaka huu zitakuja na speaker 6, mbili kati ya hizo ni tweeter, lakini 4 kati ya hizo ni woofer. Na hii combination itakupa 80% zaidi bass kuliko MacBook Pro za mwaka jana. Na kwa sasa hivi MacBook Pro yenye inchi 14 itakuwa sawa na MacBook Pro yenye inchi 16 kwa sababu zote zitakuwa na uwezo wa kusupport spatial audio, kwa sababu zote zitakuwa na speaker 6 vile vile.
Ya tukicheck swala zima la battery life, kwa sababu hizi ni laptop, tunajua itahitajika muda uzichaji na uweze kuzitumia bila kuwa zimechomekwa kwenye chaji. Sasa inchi 14 MacBook Pro itakupa masaa 17 ya chaji. Hii ni ongezeko zaidi ya masaa 7 zaidi ya MacBook Pro ya mwaka jana. Lakini pia inchi 16 itakupa masaa 21. Wow. Kuonyesha kwamba ni masaa 10 zaidi. Damn. Na pia support fast charge, kuonyesha kwamba utaweza kuchaji hizi laptop kwa dakika 30 na ukapata 50%. How cool is that? Sasa tukiingia kwenye swala zima la price, hapa ndo kila mtu anaweza akakimbia hii video. Okay, bei ya MacBook Pro inchi 14 ni dola 1999, lakini MacBook Pro ya inchi 16 inauzwa dola 2499. There you go, hizo ndo MacBook Pro inchi 14 na MacBook Pro inchi 16. Tupia comment kama utaweza kuzinunua hizi laptop na kama ni professional, unajisikiaje kuwa na laptop kama hii ukiwa unaitumia kwenye kazi zako za kila siku kuedit video ya jina langu ni Jema, tutakutana kwenye video nyingine, na usisahau Oktoba kulikuwa kuna event nyingi na hizi event nyingi nitajitahidi kuzicover kwenye channel yetu ya Maxtech. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel yetu.
Na usisahau cha mkufuu mwanafuu huu, cha mkufuu mwanafuu ha.